La diesel au la petroli.
More than 2,000 farmers have benefited from a training on high-yielding maize varieties as part of efforts to increase maize production, strengthen dairy farming, and prepare farmers for the anticipated El Nino rains. The training introduced farmers to improved maize varieties, including the newly promoted DK7500, a yellow maize variety recommended for both grain production and silage to support dairy farming.
Niko na hakika haya masomo yataleta faida kubwa sana kwa wakulima wa area hii na wa Kirinyaga County yote, kwani watapata yale mafunzo ya ukulima bora na mafanikio yao watapata baadaye wakivuna yale watakuwa wamepanda.
Agripreneur ni vijana wetu ambao wamehitimu masomo ya ukulima, ambao tumeweza wamehitimu na degree ama diploma, na wametumwa huko kusaidia mkulima. Wanatembea na mkulima katika sub location ili mkulima aweze kupata afisa anamsaidia hapo karibu.
We've sat deliberately, identified the value chains that we want to focus on, and those value chains are aligned with our sector priorities, even all the way through the value chain to the industrial center, so that the industrial center supports the consumption of those particular products from those value chains.
All right, with that, we've come to the end of this edition of Business Prime. My name is Kelvin Nyakundi.